Kwenye standard yenye ubora mkubwa sana ambayo never compared, kwa maana ya jezi nyekundu na jezi nyeupe.
Jezi mbili ambazo ni
Kwanza kwangu mimi, kwa jezi hizi wakati nazitazama vizuri, jezi nyeupe, ile standard yake na walivyoamua kuichukua kwenda kuitengenezea ile beige ya celebration, kwa maana kwamba ile miaka 90 ya kuanzishwa kwa Simba Sport Club, mnyama mkali huyu wa mwituni, kuiweka pale, halafu ile jezi nyeupe kutokuitoa ni nyeupe moja kwa moja, wakaiblush kidogo wekundu, kuna wekundu fulani ambao umeblush pale, halafu wakaiacha kuanzia kwenye tumbo kusogea kwenye nazungumzia unasogea juu kwenye shingo, wakaacha ule weupe, halafu kule pembeni kidogo wakablush wekundu ule ambao wametoka nao chini, wana blush, halafu wanaiacha jezi nyeupe, halafu wanakwenda kutengeneza stability ya kwamba hii jezi ndio tunaiandikia, kwa maana ya kwamba ile universal ya miaka 90 ya Simba wameamua kuto kuiweka kwenye jezi mama, wakaamua kuiweka kwenye jezi hii nyeupe baada ya kuiblush. Maana yake nini? Wameitengeneza hii jezi kuwa ni jezi ya special sana, ndio jezi ambayo ili uweze kuwa na uhakika wa kwamba uliwahi kucelebrate miaka 90 ya Simba, ambayo miaka ile 90 imeandikwa kwenye jezi moja kwa moja, unatakiwa kununua jezi nyeupe. Maana yake ile ni jezi ambayo wameitengeneza special identification, kwa sababu tayari ina karakta ya utambulisho wa Simba kwamba Simba baada ya kucelebrate, maana yake jezi yao inakuwa ni hii. Kwangu mimi hii ni top, ni zaidi ya asilimia 100, zaidi ya asilimia 90, kwa maana kwamba design na ubunifu umekuwa mkubwa sana. Lakini ukirudi kwenye jezi ya nyumbani ambayo naizungumzia nyekundu, huko ndiko sasa nako kumekuja kwenye utofauti mkubwa. Moja, design yake Simba tulikuwa inatoa jezi nyekundu moja kwa moja, yaani unaiona ule wekundu unatoka moja kwa moja, haiwezi kuwa na vitu vingine. Lakini angalia hii jezi imewekwa michirizi fulani inayotoka juu shingoni kuja chini, na michirizi ilivyopangwa imepangika kutoka kwenye laini moja kwenda kwenye laini nyingine, lakini ndani ya michirizi kuna weusi ambao umetengenezwa pia na wekundu ndani, umechanganywa weusi kidogo, lakini kwenye weusi kidogo ule ukawekewa wekundu, jambo ambalo umeifanya jezi kutengeneza uniqueness, kutengeneza upekee wa namna ambavyo design imeweza kufanyika, kwa sababu hakujawahi kutokea jezi yenye design ya namna hii kwangu mimi ambazo nimezishuhudia, nimetoka kuzungumza ndani ya miaka 26. Hii nayo imetengeneza upekee kwa sababu ni jezi ya kwanza ya namna hiyo ambao weusi unapita kwenye mstari lakini unakorezwa na wekundu. Wakati huo kuna sehemu ambao kunakuwa kumeachwa ambao kuna wekundu umepita. Misi ni ubunifu wa kiwango cha zaidi ya asilimia 90. Ukienda kwenye jezi ya blue ambayo nimeiona, nayo unaweza ukaitazama pia. Blue imeachwa kwenye mazingira makubwa, kwa maana kwamba katikati hapa kuna blue, lakini imepita pia michirizi mieupe pembeni. Hii ni design nyingine ambayo unaiona ni ya tofauti. Imepita michirizi meupe pembeni ambayo imekwenda pia kutengenezewa historia ya miaka ya Simba kwa maana ya miaka 90 ambayo tulikuwa tunazungumza hapa, anniversary ya kuanzishwa kwa Simba imepita kwenye mistari ambayo imewekwa pembeni. Hapa ukijaribu kutazama mazingira ya design unaweza ukasema kwamba mwaka huu maboresho ya jezi yamewin ama yamebe advance kwa kiwango kikubwa sana, especially ndani ya Simba baada ya kubi advance kwa asilimia 90 nyekundu, 90 nyeupe na zaidi ya asilimia 70 kwa jezi ya blue ambayo ukiitazama unaona kabisa kwamba design imekwenda vizuri. Kwenye jezi hizi mimi Simba siwadai. Yaani hasiwezi tena kukaa chini na kuanza kujadili kwamba wameleta jezi mbovu, jezi mbaya. Zina kila dalili ya kwamba hizi ni jezi za timu kubwa. Unajua kuna utofauti wa kuwa na jezi wewe ni Namungo, wewe ni Geita, wewe ni Kagera na timu kama Simba ambayo ni most competitors, timu shindani zaidi miongoni mwa vilabu vilivyoko barani Afrika kama.